Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na DIAMOND Platnumz anakuambia siku ya kesho atakuwa Kigamboni, atakuwa yeye Lavalava, Mbosso Khan, D Voice, Zuchu, Billnass, mzee wa Baxi na wasanii wengi watakuwa wanapiga show pale. Na hapa anakuambia kwamba yupo katika kujiandaa kutafuta pumzi ya show ya kesho. Unaona bwana, pumzi kwa ajili ya show ya kesho. Unaona bwana, so atakuwekea video utaziangalia. DIAMOND Platnumz bwana alipokuwa akiogelea, lakini pia akawa amepata muda wa kuzungumza hapa. Anasema kwamba bwana, nataka nizame kwenye maji, nipotee ndani ya dakika fulani, alafu niibuke natafuta pumzi kwa sababu ya show ya kesho. Tuangalie jamani hapo video.
So Kigamboni kesho itakuwa viwanja vya Mji Mwema, Platnumz, Simba Dangote, Mbosso Khan, Zuchu, Lava Lava, D-Voice, Nenga, Sabwax, watu kibao, Mbosso, watu kibao watakuwepo hapo kwenda kusherekea mazuri yanayofanyika Kigamboni yanayofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan and chini ya mkuu wa wilaya Halima Bulembo, tuko pale kwa support dada yetu Halima Bulembo, lakini pia dada yetu tutakuwa anatuonyesha mangapi mazuri ambayo serikali hii ya Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya Kigamboni. Binafsi na maeneo mbalimbali Kigamboni tatembelea pia. Kuna maeneo tofauti tofauti, mingine ilimpaga Aristote kule, alimpaga tofauti tofauti, na eneo kubwa karibu na bahari. For now nataka nafanya mazoezi ya pumzi, yani niingie nipotee, alafu nikitoka yani ndo mazoezi yangu ya Kigamboni.
Yes. Yeah, MJ, kick, kick, kick. Kick, kick. Hey! Kick. Yes.
Oh, he's down.
Yay! MJ is kicking the water. He's learning how to swim. Good boy. Good boy.
Auntie,
I will kick again.
I can see you, Uncle.
Yes! MJ can swim more than Tahia.
Yeah, MJ is the best swimmer.
Kula tizi, you know. It's a beautiful life.
See you, Uncle.
Yes! MJ can swim more than Tahia.
Yeah, MJ is the best swimmer.
Kula tizi, you know. It's a beautiful life.
Big yes.
Young, superstar, rich by the way. Mtoto ananipenda,
Wewe ni big
mtoto tayari, driving Rolls Royce, kijana mdogo, na radio na TV, na wasanii mastaa wanaiti kweli kweli, majengo mbalimbali. Life is good. Fanya kazi, sio tegemea ndere tu kwa waganga, ukafikiri tutatoboa, utoboe na mganga. Fanya kazi, kuwa na adabu, omba Mungu, wezesha watu. Then you're gonna have this type of beautiful life.
Akaja akasema kwamba Simba please, tunataka kuona uko nyuma wanaofunzana kuogelea. Hii ya Kigamboni tushaisikia. Yakaja akasema una nini lakini kwa sababu kwamba wapi Queen jamani, uwalete wote. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo, na mimi mniforo jamani, nataka kuwa star kama Simba. Yakaja akasema kwamba sawa, mapema tu tutakuwa hapo, kwa sababu kwamba tunakupendaga bule mdogo wangu, nakupendaga bule mdogo wangu. Huyu akaja mwingine akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Simba wewe umetoka faster. Anasema kwamba zamia tu, anataka kuona kinataia kule. Okay, huyu akaja akasema pia kwamba noma kweli kweli, nataka kuona jamani hao wanaojifunza kuogelea. Okay. Yaka mwingine akaja akasema kwamba we zombie we, kwa sababu kwamba young famous and rich. Yakaja akasema kwamba eti kazi sio kutengeneza, kwamba kazi sio kutegemea mbele, kwamba eti fanya kazi sio kutegemea mbele tu kudanga. Huyu akaja akasema kwamba sawa bwana mkubwa, tumekusikia. Sawa bwana mkubwa, tumekusikia. Mwingine pia akaja akasema
Hata mimi basi nitakuwa sikupati hapo kwenye kifua kila saa.
Kwa nini nipate?
Ah.
Ulikuwa taraji sasa.
Umekuwa taraji.
Dola tatu hizo. Wewe ukipata utakuwa mvizie mtu akiwa kasema legea tena.
Who's gonna be the winner? Who's gonna be the winner?
Guys. Kwani unashindwa kufikisha jamani?
Uncle! Uncle is the winner!
I don't know. Unarusha mbali sana. Unafanya makusudi sasa hivi.
Hili shindano.
You give me chocolate!
Unaona mimi nakurukia.
Ai.
Naurukia kwangu.
Unamrushia vibaya.
Babake sasa. Unaona hiyo? No. Amerusha juu ningeulakaje? Yes, amerusha huko juu. Rusha kwa adabu, nikurusha kwa adabu bwana.
Maanake hata sijui mtu unaurusha vipi?
Yes. Asa narusha hivyo. Okay, mimi naruka, I can jump.
Always unajitetea.
So whatever you want, I can do it. Okay, atonga yako kirusha.
Kwa sababu kwamba raha kupendwa raha, kwa sababu kwamba kumbe na mpira mnajua, kwa sababu kwamba Zuchu tutolee utundu kichwani tafadhali. Tutolee utundu. Utundu ni nini? Anasema kwamba tutolee ukindu kichwani tafadhali. Okay. Zile nywele za Zuchu zile. Yakaja akasema Simba la masimba, Zuchu ana bonge. Haya bwana, yakaja akasema penzi limepoa hili, kwa sababu kwamba hii sio nzuri aisee, kwa usalama wa msanii, kwa sababu kwamba familia, kwa sababu kwamba kumbe mipira mnajua pia ye, kwa sababu kwamba sijui nacheka nini. Anyway, ni bam bam, kwa sababu kwamba atengwe anapiga hadi viringi, sijui maana gani, kwa sababu kwamba wanawake mnatuliaga sana mastaa, kwamba wanawake mnatuliaga sana mastaa. Sasa kimura huyo kwamba sasa mkimuua na huyo hatutawaelewa. Okay. Kwa sababu kwamba hii simu si alisema haingii maji. Yakaja akasema ina maana huo mguu mwingine ni wa kupandia kitandani ama? Yakaja akasema kwamba sasa Simba unakwama wapi aisee kumuoa huyu binti.